Basi ni matumaini yangu pia kwamba leo umeshinda salama salmini, naye Mungu amekusaidia kuwa hai kuyafikia masaa haya. Kila mara tunapata nafasi ya kuwa hai, tumshukuru Mungu kwa matendo hayo makuu ambayo ametutendea. Ni kweli kwamba wanadamu tu wanadamu tu, hatuwezi tukajilinda, hatuwezi tukajitunza, hatuwezi tukajipigania. Lakini tunapoifikia siku nyingine, labda na wiki nyingine, labda na mwezi pia, tuna sababu zote za kumshukuru Mungu wetu kwa kuwa anayotenda hayo ni kwa mapenzi yake. Leo pia nataka tuendelee na somo letu la shetani. Tumekuwa nalo kwa muda mrefu, tumezungumza maneno mengi. Nataka turudi nyuma tu kidogo, alafu kishamaliza labda maneno haya, huenda tukakuwa na sababu za kuendea tena topic nyingine. Lakini nataka leo tuangalie mahali muhimu ama sehemu muhimu ambayo imebakia, ambayo kwayo ndio huwa inaleta shida zaidi. Nami natumaini kwamba mahali ulipo utakuwa na wakati mzuri kufuatilia hizi habari, inapowezekana zikuelewe vizuri, na pia kama Mungu atakusaidia ujitayarishe kutoka katika hizo falme, ili inapowezekana uishi maisha ambayo hayana kizuizi. Tumezungumza maneno mengi, tumeeleza maneno mengi kuhusu shida na matatizo ya mwanadamu, kwamba kumekuwa na kitu kama kikwazo, kizuizi, kitu ambacho kinamfanya asiafikie malengo yake. Na tumshukuru Mungu wetu. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa jioni ya leo. Umekuwa mwema, umetulinda, umetuhifadhi, umetupa sababu za kuwa hai kuyafikia masaa haya. Mungu mtakatifu, tusaidie tunaposikia maneno haya uzima Bwana, yawe faida kwetu ili uendelee kujitukuza maishani mwetu. Tende nasi jioni ya leo, tutatukuza jina lako. Kwa Kristo Yesu tumeomba. Leo nataka tuangazie kile ambacho kimekuwa kizito zaidi ndani ya mwanadamu, ambacho kwacho kimekuwa wanadamu wengi ama sisi wanadamu tumeshindwa kukimbia, tumeshindwa kutenda mema, tumeshindwa labda kuwa watakatifu, tumeshindikana kuyafikia malengo yetu. Tumekuwa na sababu za kutafuta, labda hata kupigania sana, lakini mwisho wa siku tunaishia tu tukiwa katikati ya matatizo, katikati ya shida ambazo labda tukitafuta tafuta na kuangalia angalia hatuwezi kuzijua ama hatuwezi kupata kwa ukamilifu. Lakini leo nataka tuangazie huyu shetani jinsi alivyo na kile kinachotendeka ndani ya wanadamu. Inapowezekana katika kufuatilia hii ikupe sababu na umuhimu wa kuepuka hiyo hali. Nataka tusome kitabu cha Waefeso hapa mlango wa 2 kuanzia fungu la kwanza. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi ndani sasa katika wana wa kuasi. Hapa maandiko yanazungumzia habari ya kitu kizito ambacho labda kinakuwa sababu ya watu wengi ama binadamu kwa kushindwa kufikia malengo na ukamilifu makusudi yake. Maandiko yanasema kitambo kile kabla Kristo hajaja, kitambo kile kabla hatujatoka katika giza, kitambo kile mwenye kuzungumza anazungumzia sehemu ambayo wanadamu walikuwa wamefungiwa nje, tena kwa kitu kizito zaidi. Paulo hapa anazungumzia, anasema zamani zile ulikuwa wafu. Hapa alikuwa anawafundisha wale wa Efeso walipokuwa wametoka katika sehemu ile ya shida, akawa anajulisha kwamba kulikuwa kuna kitambo wanadamu walipokuwa wanaishi, lakini walikuwa katikati ya wafu, walikuwa watu ambao ni kana kwamba wamekufa. Paulo akawa anazungumzia haya kulingana na ufahamu alioupata, kulingana na vipimo ambavyo amepima, kulingana na utafiti wa kiroho ambao ameufuatilia kwa muda mrefu. Lakini hatimaye Mungu akamsaidia kuyazungumzia haya kule Efeso. Akasema zamani zile kabla haijafikia ninyi kuishi katika imani, mlikuwa mnafanana na watu wa kufa. Akasema sababu ya kufa ni kwa sababu mlikuwa mna dhambi, mnaendea matendo ambayo yanamuudhi Mungu wetu. Mara nyingi tunapokuwa na sehemu isiyokubalika, acha kwa Mungu hata mtu kwa mtu, huwa kuna kitu ambacho katikati yao hakiwezi kuwaleta pamoja, na kila mtu katika kuishi kwake hana siku na hana wakati Angewaza kitu kizuri kuhusu mtu yule ambaye hawaendi sawa. Ina maana kwamba katika mapito haya ni kana kwamba mwingine anaishi sehemu nyingine na mwingine anaishi upande fulani. Kuna kitu ambacho kinakuwa katikati yao kinafanana na kifo. Hili neno nalitumia tu kuleta mfano. Mtu yoyote ambaye labda hamridhiani, hamna uhusiano mwema, huwezi ukafikiria habari nzuri kuhusu mtu huyo, na huwezi kuwa na uhusiano, huwezi kuwa karibu naye. Kunakuwa kama kuna kitu ambacho cha watenga nyinyi wawili. Paulo akawa anaendelea kuzungumza, zamani zile mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa na matendo yasiyofaa Mungu wetu. Akafananisha mwanadamu asiyefikia sehemu inayompasa ni kana kwamba huwa amekufa, na dalili ya kuonekana hafai, kuna matendo ambayo kila mara yanatoka katikati yake ama ndani yake, ambayo yanamfanya yeye asiwe karibu na Mungu ama asiupate uhusiano mzuri wa yeye mwenyewe na Mungu wetu. Ndiposa hapa Paulo akawa anafananisha ni kana kwamba watu walikuwa wamekufa. Hiyo ni neno la kwanza. Namba 2, wanadamu vile tunaishi inakuwa vigumu sisi kumjua Mungu kibinafsi. Kwa hiyo inaonekana tuko mbali mno. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema baada tu mwanadamu kuyala matunda kama vile Mungu alivyokuwa amwagiza sile, kitu fulani kikaingia katikati ya huyu mwanadamu, ama ikawa sehemu ya maisha yake, ambayo kila mara anapotafuta sababu ama anapojitahidi kukaribia Mungu wake, kunakuwa na sababu ya kutojua njia ipi na kivipi labda angekamilika. Kwa hiyo anajipata yuko mbali kabisa. Hapa Paulo anafananisha watu hawa ama mtu huyu kama ambaye hapendezi ama amekufa. Nataka tu kuzungumza maelezo machache kuhusu hiki kifo. Maandiko anasema yule mwanamke alipoyaona yale matunda yanapendeza kwa macho, yanafaa kwa maarifa, ni mti unatamanika kwa ujuzi wa mema na mabaya, akatoa yale matunda akala yeye, kisha akampa na mumewe akala. Maandiko anasema baada ya kula tu wakajikuta hawana nguo. Huyu mwenye kufananisha kifo hapa anataka kueleza kile ambacho anakiita kifo. Wakati fulani ama wakati wote unapotumia chakula ama unapotumia chochote, labda kama kinywaji, kinakuwa sehemu ya nafsi ya mtu, hasa chakula. Unapokula chakula katika hisia zako ama katika nafsi yako ama katika ule uzima ulionao, kile chakula kinakuwa sawasawa na ule uzima, kinakuwa sehemu ya nafsi ya mtu, kinakuwa sehemu ya uzima wa mtu. Ndiposa katika kuishi kwake unakuta kunazo nguvu anazozipata, lakini zinatokana tu na kile chakula ambacho amekula. Kinamhifadhi, labda kinaleta nguvu, labda kinampa sababu za kulala, ni kwa sababu ya kujiona akiwa mtu mkamilifu, lakini ni kwa sababu ya chakula ambacho amekula. Na kila ukila kile chakula kinakuwa sawa na nafsi na uzima wa mtu, kinatembea katika damu, kinatembea katika fikra, kinatembea sehemu zote. Wakati unapokosa chakula, inapatikana nguvu zinapungua. Ina maana kwamba chakula kinakuwa sehemu ya uzima wa mtu. Hapa maandiko nasema baada ya kula tu yale matunda, kukawa na dalili ya kuonyesha hao watu wamemwasi Mungu, wakajiona wako uchi. Nataka kufananisha ile nafsi ya uasi kama kilivyo chakula. Haikutokea tu walikula na ikaishia basi, lakini baada ya nyoka kuwazungumzia yale maandiko anasema, ndipo huyu mama akaona yale matunda yanafaa. Na kila anayefikia kuona kitu kinafaa lazima kiwe kina uzima ndani yake. Haiwezekani upate kitu kielewe unless kuwe kuna kitu kinafanana na kile unachokiangalia, kinakupa uzima ili ufahamu. Na huu uzima huu uliofanya huyu Hawa kuona inapendeza haukuwa uzima ule wa nafsi ya kwanza, wala haukuwa uzima wa Mungu wetu, lakini ulikuwa uzima unatokana na hisia na mpango na nafsi na uhai wa shetani. Ndiposa Paulo akasema wakati ule mlikuwa mmekufa kwa sababu ya dhambi. Ana mahali pengine anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo anga, roho yule atendaye kazi sasa ndani ya wana wa kuasi. Hapa maandiko anasema zamani tulikuwa tumekufa kwa sababu ya matendo yasiyofaa, lakini kile kilichosababisha kufikia kile kifo, maandiko anasema kulikuwa kuna roho ambaye alikuwa anatenda kazi ndani ya wana wa kuasi. Huyu Paulo katika ufunuo wake akapata si vile tu mtu anafanya dhambi labda kwa kusudia, lakini kuna sehemu ya uhai ambayo inapatikana ndani yake, na hii sehemu ya uhai ambayo inaitwa roho imetokana na Ibilisi Shetani. Baada tu Adam, Hawa na Adam kudanganywa na kuyala matunda, haikufikia tu kula kule matunda ikawa ndiyo dhambi, lakini kingine kilichotendeka kilichozidi hivyo ni kwamba kulikuwako na nafsi na roho ya shetani ikawa na sehemu katika maisha yao. Hapa ndio nataka uende pamoja nami vizuri. Wakati mwingi tunakuwa na kupigania kuhakikisha nasi tutafikia mahali pasawa, lakini shida ni kwamba huwezi ukaukimbia uzima, maana uzima ndio unamwelekeza mtu kuyatenda yale anayopasa. Unapofikia mahali pa kufikiria, unapofikia mahali labda kwa kutaka kujua ama kuyatenda mambo haya yote, kama mwanadamu unatumia uzima ulio nao. Na hapa maandiko anasema baada ya kula matunda, baada ya kumwasi Mungu, ikatokea kwamba shetani naye kama ilivyo roho ya mtu, kama vile Mungu naye ni roho, huyu shetani naye kwa sababu ni roho, katikati ya kuwadanganya watu akapata nafasi kuingia katika uhai na nafsi ya mtu. Ndiposa maandiko anasema ikafikia hapa wanadamu ndio wakatoweka, wakafa kabisa. Ile agano la kwanza, labda uzao ambao labda ongezana wakaijaza nchi, ni maneno ambayo Mungu wetu alikuwa ametamka, lakini baada ya kufika mahali kwa wameasi, ikapatikana ndani yao pia kuna nafsi, kuna roho ya shetani. Basi kutoka pale mwanzo wale watu wa kwanza, kwa sababu ndio wale nasi tutatoka katika ukoo huo, basi kila atakayezaliwa anapatikana akiwa na nafsi hii ya kifo iliyo shetani. Kutoka pale mwanzo nilikuwa namzungumzia shetani, lakini hapa namleta shetani kama alivyo shetani ndani ya binadamu. Huyu ni pepo katika uzima, katika nafsi, katika nguvu, katika ufahamu, katika uhai wa mtu. Ndiposa kunakuwa na shida mtu kukipata kilicho kizuri, maanake kila mara unapofikia kutafuta cha sahihi, kile kimebaki katikati ya hisia zako, katika utu wako, katika uzima, katika akili, katika moyo, kuna sehemu nyingine ya uhai ambayo hiyo ni roho ya shetani. Ndiposa kila mara ukifikia mahali kwa kutafuta ule uzuri, kama ilivyotendeka kwa kina Adam na Hawa, ndivyo vile nasi tuna nafsi ambayo katika kuona kwetu, katika nguvu zilizo ndani yetu, katika ule uasi, katika ile dhambi, ile roho, kile kitu kinachokaa ndani yetu, kila mara tunapokaribia lile ambalo tungetaka tulitende katika usahihi, kile tutakitumia ni akili zetu, kile tutakitumia labda ni ufahamu, kile tutakitumia labda ni elimu. Lakini shida ni kwamba katikati ya ule uhai ambao labda ningetumia, kuna yolea nyingine ambayo ni hii twaita shetani. Tunakuwa na nafsi ndani ya akili ya mtu, kwa nafsi ndani ya roho ya mtu, umekuwa na uzima ndani ya nguvu zake. Ndiposa unaweza kuona labda unafuata njia iliyo sawa, kumbe si vile tu, labda inatokana na ufahamu wako, lakini kulingana na pepo ambaye pale mwanzoni alifanya connection katika hisia za mwanadamu, katika ufahamu mtu na hata katika akili zake, kiasi cha kuona yale matunda yanaweza kuliwa. Nashangaa kwa sababu Bwana Mungu alisema muda mtakapoyala tu basi kutakuwa na kifo, lakini baada ya kuisikia sauti ya shetani, kule kufahamu ule uzuri ama ule ukweli wa neno ukatoweka. Kwa hiyo wakati walipochukua na hatua ya kuyala matunda, basi kilichotokea nishaeleza, kukako na nafsi ndani ya wanadamu, ndani ya Adam na Hawa, roho ya shetani. Hili neno ama haya maelezo ni magumu kidogo, lakini tutakapokuwa tukiendelea tutapata kufahamu vizuri. Wakati mwingine Bwana Yesu alipokuwa akiongea na Mafarisayo, maandiko anasema, ikiwa ninyi ni wana wa Ibrahimu, kwa nini mwataka kunipiga kwa mawe? Lakini maandiko anasema wale jamaa wakiwa wanapingana naye kabisa, wakasema sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, lakini sisi tu wana wa Ibrahimu. Lakini katika kuzungumza nao Bwana Yesu akafikia mahali kusema, kama ninyi mngekuwa wana wa Ibrahimu, basi haingekuwa rahisi ninyi labda kuwa na kisasi na mimi. Lakini akasema ninyi mnaye baba yenu. Na katika maelezo hayo akafikia sehemu ya kuambia baba ambaye ni baba yenu ninyi, Basi ni yule shetani. Hapa nataka kuleta maelezo zaidi. Bwana Yesu aliye mwana wa Mungu, walipokuwa akijadiliana naye, alikuwa anawaona hatua anazichukua, anazijua kinachotendeka na kifahamu katika ulimwengu. Hapa alipokuwa akiishi, hakuwa anaishi kama wanadamu wengine, hakuwa amekuja kwa malengo ya kibinadamu, hakuwa amekuja katika jinsi ya kibinadamu, lakini alishuka kutoka mbinguni akiwa Mungu katika roho, akiwa Kristo kama Mungu. Na kama Mungu anavyoweza kuona kitu hata kisichoonekana, ndivyo alivyokuwa Bwana Yesu. Ndiposa katika kuangalia katika maneno walikuwa wanazungumza, hatua ambazo walikuwa wanazichukua, labda wenyewe walijipata kama wanadamu, lakini Kristo alipokuwa akiwaangalia, amepata ile connection, amepata kule walikotoka, akawaambia ninyi si wa Ibrahimu, lakini mnaye baba yenu. Kwa sababu hiyo alikuwa ni Bwana Yesu, akawa anaweza akaeleza kile kinakaa ndani yao na yale matendo yanatokana na nini, yanatokana wapi, na kile wamekusudia kinakusudiwa kutokana na serikali ipi. Ndiposa akafunulia wazi kabisa, akaambia ninyi mnaye baba yenu anaitwa Ibilisi. Sasa nataka kusema sisi wanadamu hatuna kiwango cha kuweza kujua na kupima kikamilifu, labda wakati mwingine kama mtu ameongea ama labda tukiona katika matendo yake, lakini tukiupata mfano huu na kulingana na maelezo ya Paulo katika Ufunuo wa Roho, tunapata uhakika ya kwamba iko nafsi, yuko roho, yuko shetani anakaa ndani ya watu. Sikitiko ni kwamba huwezi kumwangalia mtu ukamwona yeye ana roho ya shetani, na tunaweza kupata ana roho ya shetani kwa sababu ule usawa wa kuyafikia maisha yanayompendeza Mungu inakuwa vigumu. Sisi nasi tunaweza tukawa tunaujua ubaya, sisi nasi tunaweza kuwa tunataka kutenda mema, sisi nasi tutakuishi maisha ya kiimani, sisi nasi tutakumpendeza Mungu, lakini tatizo limekuwa kubwa kwamba kila mara tunashindwa kufikia ule ukamilifu. Ndipo sasa Bwana Yesu akawaangalia, wana mazungumzo mazuri, labda wanapeana vifungu, wanasema ni wana wa Ibrahim kama walivyokuwa akishindana na Bwana Yesu. Lakini hapa mimi nasema kwa sababu Kristo alikuwa ni yeye mwenye kuwa, alikuwa anaweza akaona kama alivyo Mungu wetu, akawa anajua hawa ni wa Ibilisi, wanaye roho wa shetani ndani yao, ni watoto wa Ibilisi. Sasa mimi nataka kueleza, labda si kitambo nitafikia mwisho. Hili somo nitakuwa nalo kwa urefu, nataka uwe na nafasi kabisa uende pamoja nami. Wakati mwingine huwa na maswali haya. Ni kweli kabisa sisi wanadamu tunajua kilicho chema cha kutenda, lakini nashangaa hata wakati tulikuwa tunajua, hata wakati labda tulikuwa tuna nguvu za kukimbia, hata wakati labda tulikuwa tumesoma, hata tukiwa na pesa, lakini cha kushangaza ni kwamba tunaweza kujua kabisa hili tendo hili ni baya, lakini hatimaye tunajikuta tu tunapitia katika mstari huo. Mimi nataka kusema hatuna sababu ya mwingine kumlaumu mwingine, lakini tunapata ukweli kwamba lazima kuwe kuna kitu kimezidi mwanadamu. Manake si kawaida wakati umejua jambo hili halifai, tena uonekano unaendelea kulifanya. Na mambo haya hayaanzi leo. Ukisoma Biblia kutoka pale mwanzo, kumekuwa kama na kushindana na ukweli. Nataka kufikia ukweli, lakini kumekuwa na shida. Labda ulikuwa unafikiria tu ni mambo ya kawaida, lakini mimi nataka kusema kuna serikali mbaya inakaa ndani ya watu. Ndiposa kutoka pale mwanzo hata kufikia wa leo mpaka pale tukomea juzi, inathibitisha kabisa lazima kuwe kuna kitu kisichofaa ndani ya mtu, na hii ni ile roho ya shetani, na huyu ni yule shetani kabisa. Kaa katika akili, kaa katika moyo wa mtu, kaa katika nguvu zake, anakaa katika manuio aliyo nayo, anakaa katika makatika mengi, anapatikana kila mahali. Hata wewe unajua hili halifai, labda utie nguvu sana, lakini naishia tu wanadamu wanaendelea kuyafanya yasiyopasa. Tena nataka kusema afadhali pale mwanzo mwanzo kulikuwa at least watu wengine wakikuwa na nguvu kujitahidi kutenda yanayofaa, lakini kufikia sasa watu wengi wote wameshindwa. Kwa sababu gani? Kila kinachopatikana katika mwanzo ama kinachoonekana kinaanza mahali fulani, katika mwendo wake akibaki tu katika zile nguvu kilicho nacho, lakini kama siku zinavyoendelea kinakuwa na upana. Hayo nimeeleza kutoka kitambo. Ndiposa uasi ulioanza pale mwanzo sio uasi tulionao siku hizi. Kwa sababu gani? Yule shetani katika kuwa shetani na kila kukicha na kila wakati na katika kila pito na kila kipindi Jinsi miaka inavyobadilika, ule uzito, ule upana, zile nguvu zinazidi kuwa nyingi katikati ya wanadamu. Ndiposa unapata pale mwanzoni labda kuna vitu vingine hata mwanadamu asiyekuwa imani alikuwa na hofu, alikuwa na shida, alikuwa na uoga kuvifanya. Lakini kufikia sasa hata wale wa imani wamechanganyika. Kwa sababu gani? Kila kukicha ile nafsi, ile roho inakuwa na uzao ndani ya watu. Leo mimi labda ndio nimeanza nikiwa kama baba, kesho nikipata mtoto wangu labda kwake itakuwa mara mbili yangu. Kwa nini? Kila kukicha shetani na nafsi zake zinapatikana duniani. Kristo Yesu akawatambua hawa ya kwamba hao ni wana wa Ibilisi, na kama walikuwa wana wa Ibilisi zamani hizo, si ajabu hivi tuna vitukuu vya Ibilisi kaa katikati ya wanadamu, viko duniani. Ibilisi katika nafsi zake kufikia sasa kumekuwa na uzao mwingi mno, ndiposa unapata kuna masi mengi hata katika mema ambayo tunanuia kuyatenda yanaishia tu, yana shida katikati yetu, leta madhara, yanaleta vikwazo, yanaleta vifo, yanaleta matengano, yanaleta shida, yanakuwa kana kwamba labda haingekuwa imepatikana. Kwa sababu gani? Kile cha kwanza kikipatikana, kunapatikana cha namba 2, na jinsi siku zinavyoendelea nafsi za uasi zinakuwa nyingi. Sasa hapa nitazungumzia kuhusu roho ya shetani ndani ya watu kwa upana mno. Nitampata mtu mzima, nitaanza na yeye, utampata na shetani kutoka vile alivyo ukimwona mtu, na vile alivyo akiwa na moyo, vile alivyo akiwa na roho, vile alivyo akiwa na akili. Nitatembea katika sehemu hizo mpaka utajua kuna shetani mkubwa ndani ya mwanadamu. Huyu Hawa, Adam na Hawa, huyu Hawa, maandiko anasema kile kilimfanya asi ni kitu kimoja tu, macho. Aliposikia sauti ya shetani hakuzungumza, aliposikia sauti ya shetani hakufikiria, aliposikia sauti ya shetani hakutumia mikono. Hata kama alitumia mikono ni baada ya kuonekana ndio nataka kupata ile tunda ama atunde ale, lakini kile kilikuwa cha kwanza kabisa kilichomletea Hawa kumwasi Mungu ni macho. Kile kilichotangulia cha kwanza ni masikio. Maandiko anasema alipokuwa akitazama alitumia macho, na shetani alipokuja akizungumza naye alitumia masikio. Alafu baada ya hapo kuna vitu vilitembea mpaka kufikia sehemu ya kula. Hivyo nitavieleza vizuri, ndivyo na wewe ulivyo. Unaweza kuwa labda unasumbuliwa na mikono, kinaweza kuwa kitu cha kwanza, lakini muda unapofikia mahali kuitumia mikono katika njia isiyofaa, kuna kingine kitaingia katikati yako, kuna kingine kitahusika. Labda baada ya mikono itaingia katika miguu, kutokana kwa miguu itaingia katika kichwa. Haya taeleza na mtu mzima labda kufikia atoke katika roho inahitaji Kristo Yesu, maana ni ngumu mno. Naweza kumletea maneno ya kumsaidia yakabaki katika akili, lakini labda katika hisia zake, labda katika moyo wake, labda katika matendo yake, labda katika yale mawazo anayowaza bado yako mbali. Ndiposa atakuwa ameelewa, lakini hicho ni kitu kimoja, labda atakuwa amesikia, lakini mwili mzima sikusikia, kuna sehemu nyingi. Ndiposa kufikia kumtoa kabisa inahitaji Mungu wetu afanye hiyo kazi. Mwanadamu hawezi. Kwa nini? Macho huona, na wakati macho yameona, ukipata kitu kinyume cha mapenzi ya Mungu, na unapokipata macho huwa yamemaliza kazi, lakini hiki kitu hutembea katika akili, hutembea katika moyo, kufikia mahali mwanadamu labda aongee ama labda atende, kumekuwa na vitu vingi, kumekuwa na nafsi nyingi zimemea. Cha kwanza kinamea katika macho, kingine kitaingia katika mikono, imekuwa vitu viwili, na kitu kimoja kiingia hakibaki kimoja, kinaleta mambo mengi. Ndiposa baada ya kuona, wakati unapoendelea kukamilisha hilo jambo, kuna vitu vingine vyazungumza ama vitabaki katika macho. Na kama usadiki, angalia hivi leo utaona hiki na katika kutenda kitatokea kitu kwa namba 1, lakini acha kesho upatikane tena ukumbuke, unaweza ukapata kama vitu vitatu. Kwa mfano, mwanadamu wa kawaida hutengeza kitu, tuseme tu kama kalamu, lakini angalia hivi, inabaki leo akitengeza kalamu, kalamu haibaki ikiwa kalamu, kutatekana na karatasi, kutakuwa na kuandika, kunakuwa na mambo mengi. Hii kalamu haina shida, lakini ukiandika mtu anaweza kusoma, na wakati ukisoma unapata ufahamu, na ukipata ufahamu ulionao sivyo atapata mtu mwingine. Kwa hivyo magao ya nafsi yanakuwa mengi. Ndiposa nasema Tunapokosa kumpata Mungu kubadilisha mtu, kumfanya kuwa safi, atoke katika hiyo roho ya shetani, inakuwa ngumu sana kuwa na maisha mazuri. Sasa mimi nataka kusema, kwa sababu tuna kipindi tunaendelea nacho, nimesema tutamchambua mtu katika sehemu zote ambazo katika hizo naweza kuwa kuna shida, kuna roho mahali fulani. Nataka kusema namna hii, inawezekana hata katika akili zako si karoho kamoja ama si kitu kimoja tu, lakini inaweza kuwa kuna kama uroho tano ama uroho 10, na kama akili inaweza kuwa kama sehemu tatu. Je, macho, tukija katika masikio, na kila kinachopatikana ndani ya mtu ikifika kesho huwa kina tunda lingine ama kina mche mwingine. Kwa hivyo kunakuwa na branches nyingi. Ndiposa unaweza kumpata mtu hata ukakosa kueleza yukoje huyu mtu. Nataka kumalizia hivi. Maandiko anasema siku nyingine Bwana Yesu akapitia mahali fulani. Hapo kulikuwa kuna mtu wa Gerasi. Huyu mtu alikuwa na mashetani mengi. Sasa maandiko anasema watu walikuwa wanashindwa kupitia njia hiyo kwa sababu huyu mtu alikuwa na mapepo mengi. Haya tunapata ukweli kutokana na Bwana Yesu wakati alipomuuliza, kwani ninyi ni kina nani? Akasema sisi ni legion, tu wengi mno. Sasa nataka uende pamoja nasi, maliza pamoja na mimi. Mashetani mengi ndani ya mwanadamu mmoja. Unafikiri alikuwa anaketi wapi? Je, yako katika akili? Je, yako katika macho? Je, yako katika misuli? Ndipo sasa unapofikia kwa yamekuwa mengi, na kwa sababu kule ndani kuna mbegu nyingi za mapepo. Hapa ndio tunaishia kwenye magonjwa kama wazimu, kama vitu vingine kubadilika. Tatizo ni kwamba unapofikia mahali pale, kuna mengine ya kuonekana na mengine hayaonekani, lakini yanaharibu mtu kutoka ndani. Nataka kumalizia na kitabu kimoja hapa cha Yohana 10:10. Siku nyingine tukisoma kitabu hiki. Yohana 10:10. Hata kama huelewi usiwe na shida, utaelewa tu. Tuna mwendo mrefu, utaeleza mno. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Maandiko yanazungumzia habari ya mwivi. Labda hapa kuna maneno mengi, lakini nataka kumtaja kama mwivi. Labda tumpate huyu ni shetani. Maelezo hapa ni mengi nimesema, lakini acha tuishie kuwa huyu ni shetani. Maandiko yanasema mwivi haji ila na kila akija huwa na malengo tofauti na kile ambacho kina uzuri kwa mwanadamu. Kila anapokuja huwa anaiba, achinje, aharibu. Haya ni maneno matatu. Kwanza akija anaiba, na tunapompata mwizi hafikii kuwa mwizi wakati ameiba, lakini huwa ni mwizi. Tena mtu akiwa mwizi si mwizi kwa sababu alizaliwa kuwa mwizi, lakini huwa anakuwa mtu timamu. Halafu ile nafsi inatoka mbali inaingia ndani yake. Inapoingia inachukua muda, labda atakuwa ndio ameona mwingine ni mwizi, labda ameona kitu akitamani, labda ana upungufu fulani, labda anajaribu, labda ni anashindwa kidogo. Haya maneno ni mengi. Akiwa labda ndio ameona, basi kule kuona kunatokana na macho kama tunavyozungumza, lakini wakati ameona ndio kuna mwanzo unaanza. Na mimi nimesema ule mwanzo ukianza unakuwa na connection mahali pengine. Ndiposa huyu maandiko anasema anaitwa mwizi, lakini maandalizi kufikia aitwe mwizi huwa na vitu vingi vinakaa ndani yake, kwa sababu hatokei tu akiwa mwizi, lakini kuna vitu vinamfinyanga, vimpeleke, vimshauri, piganie, vimjenge, na hivi vitu ni vingi. Ndiposa huyu anaitwa mwizi. Huwa anatoka katika asili ya mtu, anakuwa katika roho ya shetani. Kwa hiyo ana mambo mengi. Kwanza anaweza kuwa na mipango kamilifu, anaweza akakupanga kaja wakati usipokuwapo. Huwa na shida katika nafsi yake, anaitwa mwizi. Acha tusimueleze, tutamueleza siku nyingine. Lakini maandiko anasema haji, na wakati anapokuja na ajenda. Hii ajenda nayo ina mambo mengi. Kwanza ni aibe, achinje na kuharibu. Na Wakati kabla hajaja huwa amebeba haya mambo mengi, anakuja aibe, achinje, aharibu. Hizi zote haya yote ni mambo ya ujuzi, ni kitu ambacho kinahitaji wakati kama labda ufikie jambo, kuna mipango, kuna ukamilifu, kuna kujengwa, kuna kuelewa. Ndiposa huyu anaitwa mwizi. Mwizi amejiandaa, ama mwizi amekuwa na shetani, mwizi amekuwa na yule pepo, mwizi ana ile nafsi, lakini anakuja kwa mambo matatu: aibe. Kuiba kunahitaji nguvu nyingi, kunahitaji labda kitu kufikia mtu kimshinde, ama labda mpango, hata nisieleze sana, lakini ni mwizi. Na anapokuja anaiba, achinje, aharibu, ndio kazi yake. Lakini maandiko anasema Kristo Yesu alikuja ili tuwe na uzima, tuwe nao tele. Sasa wakati tukipata tena nafasi, nitaanza na huyu mwizi na hizi shehena zake tatu, tupate mahali pa kuanzia kuhusu zile nafsi na yule roho wa shetani na ule uasi unakaa ndani ya mtu. Wakati anamfuata mwingine, anaenda kuiba, huwa ana vitu anatembea navyo, na wakati amefika pale mahali kwa kuiba, ana ulinzi, ana nguvu, ana vitu anatembea navyo, ana mipango kamili. Ndiposa anapofikia mahali pale, hata labda kutakuwa labda kuna askari ama labda kuna chochote ambacho kwacho ni kitu kisipatikane, lakini sikiza, huyu ni mwizi, anazo nafsi, na ili apatikane, ili afikie kule kukamilisha jambo, ni kama vile labda kuwa kuna giza na labda kuna taa, hapa kuna kiribiti ama kiberiti, ukiwasha unapata kuna mwanga. Kwa hiyo wakati akaribia kufikia labda ndio atende uasi, huwa kuna vitu vinatembea vinafikia pale mahali ambapo ni aibe, na wakati kama vikifikia pale, ndiposa kuna nguvu kiasi cha kubadilisha kile kilicho cha sawa. Acha nisizungumze maneno mengi, nisiyachanganye, lakini kesho tukajaliwa tutaanza kuangalia hii roho ndani ya mtu. Inakaa ndani ya akili, nimesema, inakaa ndani ya macho, inakaa ndani ya masikio, inakaa ndani ya nguvu za mtu, roho ya shetani. Ndiposa unakuta kufikia sasa dunia ina vihoja vingi. Kinachotokea huku kitaka kujua, kesho kinatokea kwa rangi nyingine. Ikitokea hii labda ukitaka kujua, siku nyingine kitapotea kabisa. Kwa sababu gani? Kuna roho zinatembea ndani ya watu, katika mawazo, katika akili, katika kutenda. Juzi nikasema, na dunia sasa imejaa shetani mwingi sana ndani ya watu. Kuna pepo, kuna nafsi, kuna roho, kuna nguvu za shetani. Hapa tulipofika na kule tutapokwenda, tutazungumza kwa upana mno. Tutamleta mtu katikati ya ufalme wa shetani, tumtandike ama tumzungumzie mno mpaka nao uelewe. Nacho labda tutangulia kusema ni kwamba inapowezekana, kabla hatujafikia sehemu ya mwisho kabisa, ambapo labda nitakwambia njia iko hivi kwa haraka, huwa nasema unapotaka kukimbia maneno haya yaliyo mazito, basi unarudi kwa Mungu wetu, unapokea imani. Maandiko anasema Kristo alikuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Huku kwa shetani hakuna uzima, huku kwa Kristo kunatajwa uzima. Unapata kuna vitu vinatembea vina utofauti. Huku kuna shetani wa kuharibu, huku kuna uzima. Ina maana ili uwe sawa, vinatolewa hivi visivyofaa, ili labda Kristo, ama sio labda Kristo apate nafasi, ili kuwe kuna uzima sasa, uzima katika akili. Na unapokosa huo uzima, sikiza, hata ukiwa hodari zaidi, shida ni kwamba inawezekana katika macho, katika masikio yako, katika kinywa chako, katika matendo yako, kuna kashetani mahali fulani, na hutaweza ukashinda. Kwa sababu gani? Kile kitu huwa kinaelekeza kuiba, kuchinja na kuharibu kila siku na kila wakati, na hakiibi mbali na hakichinji mbali, kinafanya kazi hizo ndani ya mtu, kinapofsha mtu, kinaleta mpango tofauti, kinaleta kifo katika njia ambazo labda ungefanikiwa. Ndiposa ni kuiba na kuchinja na kuharibu. Kila unapokaribia jema, kwanza kuna mwizi, tena huwa anatafuta kuchinja na kuharibu na kupoteza. Kwa hiyo inatakana uwe mwangalifu zaidi. Haya nitayazungumza kwa kina leo. Nimefanya introduction kwa maneno mengi, lakini tunapoendelea tazungumza kwa ukamilifu. Iwapo labda una swali, unaweza labda ukafuatana pamoja nasi, peana swali lako, tutakujibu tu. Lakini naomba kwa sehemu tunayoendea ina maneno mengi, inataka usikizifu mwema, inataka uwe na wakati mzuri, maanake hapa ndio kuna vita mno. Kesho tukija tutaangalia namba 1, vita vya shetani, vile inatendeka ndani ya mtu, upana wa pepo katika mawazo, shida za shetani katika akili, shida za shetani katika uzima alionao.
Pepo mchafu anakaa nyumbani, pepo mchafu katika vyakula, pepo anakaa katika sehemu nyingi. Lakini hivi vyote vinasababishwa mtu akiwa na hiyo nafsi na roho ya shetani ndani yake. Unapotaka kukimbia, nimesema uje kwa huyu mwenye uzima, atakubambanya, atakutengeneza, vitu vitakuwa sawa. Lakini nakutahadharisha, haitawezekana kabisa kufaulu iwapo utabaki ukiwa mtu wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ya huyu roho wa shetani. Maandiko anasema roho yule anayefanya kazi sasa ndani ya wana wa kuasi anasababisha maasi. Acha nikomee hapa kwa leo. Kesho Mungu akituajalia tutaendelea, tutaanza polepole, kwenda polepole, sehemu baada ya sehemu, labda moyo, labda roho, labda akili, labda nguvu alizonazo, labda mapito na chochote kile, mradi tu tupate ufahamu wa kutosha. Lakini namaliza, ulivyo huwezi ukajisaidia, na walivyo wanadamu hawezi wakujisaidia. Kwa sababu gani? Wakati walipoasi wale wazee wetu wa kwanza, nafsi ya shetani, roho, pepo mchafu akapata nafasi katika utu wa mtu. Hivi ndivyo vita vizito. Kila unapokaribia jema unaliona jema tu, lakini si jema. Kwa sababu gani? Kule kuona kuhalisia hakumo ndani ya macho ya mtu, ni shetani mtupu, pepo bilisi. Basi tuachie hapa kwa leo. Kesho pia ni siku, tutaendelea tafundisha mengi hapa. Tutapiga mwendo mrefu mpaka uelewe kinaga ubaga shida ya mtu iko wapi. Ndani ya mtu kuna nafsi, kuna roho ya uasi, pepo, shetani, ibilisi. Na tumshukuru Mungu. Mungu wetu akushukuru kwa jioni ya leo, kwa maneno haya mazito. Roho wako atusaidie Bwana kuwajua haya na kutoka katika hivyo vifungo, hatimaye nasi tukamilike mbele zako. Tukumbuke Bwana, ni wanadamu sisi, hatuwezi tukajitetea, hatuwezi tukajipigania, lakini Kristo alivyokuja kwa ajili yetu, tukumbuke we Yesu ili tusaidie toke katika vifungo vya ibilisi shetani. Tenda hivyo Bwana, tutatukuza jina lako. Kwa Kristo Yesu tumeomba, amen. Mungu awabariki.